Ndoa inatengenezwa na vitu vitatu. Ni vitu muhimu sana kuvitambua. Kama haukuvitambua, inawezekana ukapitiwa na moja ya vitu vitatu pia vile vile, kuharibika ndoa yako, au ukawa unaishi bila matarajio mazuri katika ndoa yako, au ukawa unaishi kwa majuto na kwa kulaumu wazazi wa mwanamke, au wazazi wa mwanamke wakawa wanalaumu pande yako wewe mwanaume ambaye ni kiongozi katika ndoa. Jambo la kwanza, at-taaruf, kujuana. Mwanaume na mwanamke lazima wajuane vizuri zaidi, kwa sababu kwa wanadamu kuna kitu kinaitwa kawaida. Mwanamke ana kawaida zake na mwanaume ana kawaida zake. Hivyo basi ni jambo ambalo linahitajia process ya kujuana. Lakini hata maandiko yanasema, yupo mwanachuoni mmoja ambaye amekiandika kitabu kinachoitwa Matn Zubad, anasema wa kullu man bighairi ilmin ya'malan a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila mtu ambaye anafanya jambo pasina elimu anarudishiwa mwenyewe, jambo hilo halikubaliki. Kwa hiyo msingi mkubwa wa ndoa ni kujuana, na hilo ndo jambo la kwanza. Lakini kabla hatujakwenda jambo la pili, unatakiwa ukijua umeingia katika ndoa, basi katika jambo lako la ndoa uwe na kitu kinachoitwa ridha, uridhike, kwa sababu wana tauhidi wanasema arridha bishai'i ridha bima yatawalladu minhu, kuridhika na kitu, basi ile ridhaa yako iambatane na yale yote yatakayozaliwa katika hiko kitu. Yawezekana ukawa haujanipata vizuri, na maanisha kuwa wewe umeoa, haukushawishiwa na mtu, umeridhika kula raha na kupata utulivu kwa mwanamke. Wanawake wana matatizo, wana changamoto, basi yale yote matatizo ambayo utasababishiwa na mwanamke natakiwa uyakubali. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malan a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Elimu inahitajika ya kumjua mwanamke kama ana matatizo. Bila kumjua utarudishiwa mwenyewe, jambo lako la ndoa litakuwa halikubariki. Sambamba na hayo yote ambayo tumeyasema, mwanaume naye ana kawaida zake katika ndoa. Mwanamke asipoelewa kawaida za mwanaume, anawezekana akapata tabu na akawa anadai taraka bila kujua kwamba yule anayemdai talaka kwa kutarajia kwamba ataolewa tena na mwanaume mwingine, ni watu ambao fikra zao wanashare, muonekano wao wanashare, lakini hata vitendo vyao pia vile vile wanashare. Mwanaume huyu na mwanaume huyu vitendo vyao ni vimoja. Kwa hiyo kuachika kwa huyu kwenda kwa Asumani, kuachika kwa Juma kwenda kwa Abedi haimfanyi mwanaume abadilike, bali we mwenyewe tu unajiongezea tabu kwa sababu unabadilisha badilisha wanaume. Na ndo maana kitu ambacho kinamchukiza Allah tabaraka wa taala zaidi ni ile kauli aliyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abghadhul halali indallahi talaq, halali ambayo inachukiza zaidi kwa Allah ni talaka. Pamoja kwamba wapo wanachuoni wameidhaifisha hii hadithi, lakini sisi tunachukua ibra, kwa sababu hadithi ikiwa ni dhaifu yafanya kazi katika fadhail a'mal. Kwa hiyo halali yachukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni talaka. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo nataka niwape faida leo katika hili hili jambo la kwanza la kujuana. Ukimjua mwanamke vizuri, basi utakuwa na nafasi kubwa ya kumtengeneza mwanamke wako awe nani, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanasikia sana, wanawake ni watu ambao watulivu sana, wanawake ni watu ambao ukienda nao vizuri wana manufaa makubwa sana katika maisha ya kindoa. Allah tabaraka wa taala katika aya ambayo inasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Tunajua hapo katika hii aya kuna kitu kinaitwa nashru murattab. Anasema miongoni mwa dalili za uwepo wa Allah tabaraka wa taala kuwaumbia wanawake, Kwa lengo kwamba mupate utulivu. Yani utulivu wote wa maisha ya ndoa unabebwa na mwanamke, lakini akafanya kati yenu mapenzi, akaweka akatengeneza huruma. Kwa hiyo ukiangalia distance ya hapa, jaala bainakum mawaddatan wa rahma, ndo kuna kitu kinaitwa nashru murattab. Allah tabaraka wa taala ni fundi sana, alimtengeneza mwanamke aje kumpa utulivu mwanaume, lakini kamtengeneza mwanaume aje kumhudumia mwanamke. Kila mwanadamu miongoni mwetu ni kiongozi, sisi wanaume. Kwa hiyo basi, wanawake ili wafanye vizuri katika maisha yao, sisi ndo viongozi. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Ikiwa mwanaume atakuwa hajajielewa vizuri, akaruhusu uongozi wake uwe kwa mwanamke, kabadilisha aya ya Qur'ani, kwa maana kastiki katika kuipindua aya ambayo inasema arrijalu qawwamuna ala nisai, yeye kafanya annisau qawwamati ala rijal. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ila kuna baadhi ya vitu mwanamke utamtanguliza kwa sababu tu ya vitu fulani. Nikwambie tu kitu kimoja. Anasema ipo kauli inasema waangamie au wamedhalilika wale ambao wallau amrahum raa, wamemtawalisha jambo lao mwanamke. Kwa maana kuna baadhi ya mambo lazima asimame mwanaume tu. Hivi leo hii tuje katika masala ya kutafuta riziki. Tumepambana leo, tumepata kazi ya kujenga. Yupo mwanamke na mwanaume, wote hawa wakawa wanabeba zege. Wewe unahisi kwamba watapeleka ndoo za zege sawa sawa? Lazima mwanamke ataelemewa kutokana amebeba majukumu ambayo si yake. Hivyo basi mwanaume ana nafasi kubwa ya kufanya khidma. Ndugu yangu katika imani, ndo kwanza tupo katika kitu kinachoitwa at-taaruf. Ukimjua mwanamke vizuri, utatengeneza ndoa yako vizuri. Mwanamke akikujua vizuri, atatengeneza ndoa yake vizuri. Ni hayo. Itakuja kipindi cha pili, tutaeleza jambo la pili ambalo linatengeneza ndoa. Ndoa inatengenezwa na vitu vitatu, tumekitaja kimoja at-taaruf. Tutakuja kukueleza kitu cha pili ambacho kinatengeneza ndoa.